Your boy Kenny Eyes, Kenny Easy hapa, au sio bana? Moja kati ya wasanii ambao tunatokea mkoani Mbeya, wilaya ya Chunya. Kwa hiyo leo ni siku ambayo nimekutana na ndugu yangu SYV TV, kwa tunapiga story mbili tatu na wananchi wote kwa ujumla mnaotutizama, kwa usisahau kusubscribe, au sio bana, udondosha like yako pale, comment, alafu share na watu wengine ili tuweze kusogea.
Kitu kimoja ambacho nataka tukizungumze siku ya leo hii
Yes.
ni kuhusiana na EP ambayo way back uliwahi kutuahidi kwamba utaiachia, lakini imekuwa kimya. Sasa hatujajua nini shida mpaka leo hii haujaiachia hiyo EP yako.
Okay. Anaweza kuzungumzia EP yangu, nilikuwa kweli nimetarajia kuitoa. Ni karibia miezi 5 hivi nyuma iliyopita, nilikuwa na mpango wa kuachia EP. Nilikuwa studio, nimefanya ngoma 5 studio. Kuna producer wangu anaitwa Mzuba, au sio? Nilikuwa na project kama hiyo hapo, lakini haikuweza kufanikiwa kutoka kwa sababu matatizo ya kiofisi, si unajua project hard disk kama unavyojua studio mambo ni mengi, kwa hiyo nikapoteza vitu vingi sana, nikaa nimebakiwa tu na recorded track ambazo niko nazo, lakini si kwamba haziwezi kutoka tena, tutakwenda kurudia mzigo na kuna baadhi ya ngoma tayari nimesharekodi. Kwa hiyo mimi nadhani watu waendelee kusubiria. EP nilikuwa nimeplani kuitwa EP itakuwa inaitwa My Life. Ni EP ambayo ilikuwa na ngoma karibia ngoma 9, au sio bana, na ngoma hizo 5 ambazo zilipotea studio. Hivyo kwa niko na baadhi ya ngoma ambazo nilipanga kuziweka katika EP yangu. Mimi nadhani ni hivyo tu.
Pole sana. Kwa maana hiyo unataka utuhakikishie kwamba ulipoteza ngoma au ngoma ziliharibika studio. Ni studio gani hiyo ambayo ilikumbwa na shida ya namna hiyo?
Ni studio ya Shama Music, ni Shama Music ambayo inapatikana Tunduma, boda kule. Kuna producer anaitwa Mzuba, moja kati ya maproducer ambao ni wakali sana, ambao kama ushasikia kuna msanii anaitwa Matan, kuna jamaa anaitwa Matan, mdogo wangu sana, ndugu yangu sana, ambaye anafanya vizuri sasa hivi, ana studio yake ambayo inaitwa Fresh Sound. Kwa mara ya kwanza tulikuwa na Mzuba na producer ambaye nilikuwa nimemchagua mimi kati ya kufanya kazi zangu ni Mzuba Beats.
Nini kilikusukuma mpaka ukaamua kwenda huko Tunduma kufanya kazi, na nyimbo zote hizo zilikuwa zinasimamiwa na mkono mmoja wa huyo producer ama ulikuwa umechanganya maproducer kwenye EP yako?
EP yangu ilikuwa na ngoma 5 za producer mmoja tu, Mzuba Beats, moja kati ya ndugu zangu ambao wanaamini kile ambacho nakifanya, na si kwamba nilikuwa nataka kufanya huku na kule huku na kule, ni kumwamini mtu, sababu naweza kufanya na mtu mmoja pia na kitu kikawa classic kulingana na kazi yake ambayo anaifanya. Iko hivyo.
Pengine waga wanasema ikitokea tukio la project kufia studio ama kushindwa kupata tuseme tatizo la project hasa za studio pamoja na kwenye videos, waga ni ugomvi unaosababishwa kati ya mteja na mhudumu, kwa maana ya kwamba director na msanii ama producer na msanii.
Yeah.
Kwa upande wako, kipi kilichopelekea? Ni tukio tu la kawaida ama kulikuwa kuna ugomvi hapa katikati?
Hakuna ugomvi wowote. Mimi naamini si kwamba ni fitna ambazo zimefanywa mpaka EP ikaenda kupotea ama kuna mtu kati ya mkono wake pale ama kuweza kuharibu hiyo kazi, kwa sababu mimi ni moja kati ya watu ambao huwa naamini katika Mungu, lakini pia katika ugomvi huwa siamini kabisa. Kwa hiyo producer ni ndugu yangu, mshikaji wangu, alivyoniambia project zimeharibika, basi nikasema haina shida, na kuonesha kwamba ni kweli hiki kitu ambacho kilikuwa kimetokea ni kweli. Akaniahidi kwamba bwana, inabidi uje studio tufanye kazi tena, turudie mzigo hivyo. Lakini kama kungekuwa kuna zile chini ups and down na vitu vingine, ningegundua tu kwamba da, mshikaji ameamua kufanya fitna, lakini haiko hivyo, haiko hivyo.
Kwa mara ya kwanza unapokea taarifa hiyo wakati tayari ulikuwa umeshajiandaa kwa ajili ya uzinduzi au ya kuachia EP yako na ulikuwa umeshawaandaa mashabiki kwamba utakwenda kuachia EP hiyo.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza unapokea taarifa, ulijisikiaje?
Hauwezi amini. Kwanza nilipata mshtuko ndugu yangu. Ngoma 5 sio mchezo. Kukaa studio kuandika mizigo kama hiyo, alafu nimebakia na recorded track ambazo da kila mtu ambaye nilikuwa nikimsikilizisha anasema da, hii mizigo ni noma. Kwa kila mtu alikuwa amekaa tega sikio kwa ajili ya kusubiri mizigo ije, alafu mwisho wa siku kazi ndo kama hivyo. Kwa da nijisikia vibaya sana, alafu jamaa mwenyewe kwanza yeye mwenyewe alijisikia vibaya. Kwa nikaona basi haina noma, tutaenda kurudia mizigo. Sababu mizigo mingi iko studio, iko studio, iko store. Mimi na stock mingi mzee. Yaani hata nikisema niachie kulingana na ukimya ambao tumekuwa nayo hapa katikati, yaani inaweza kutokea balaa tu. Nasema balaa hivyo yani.
Watu wengi wanakuona, wanakusikia, wanakuangalia, lakini hawakujui Kenny Eyes ni msanii wa aina gani au ni mtu wa aina gani. Kwa dakika moja unaweza ukajielezeaje?
Mimi ni msanii ambaye kwanza sina maringo. Pili, si mtu wa kujivuna. Unaelewa? Alafu kitu kingine, mimi ni mtu ambaye naishi na kila mtu. Watu ambao hawajakijua kitu kama hicho. Alafu mimi sinaga jealous. Kwa kutamba kwamba mimi ni mkali ama mimi sio mkali ama ni vipi, hapana. Mimi ni msanii ambaye naweza kusema naweza nikaishi na msanii yoyote. Kulingana na jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu kanibariki. Hivyo yani, kutia story na mtu, kuangalia kile kilichojema, hivyo ndo vitu vyangu. Lakini kukaa kwenye mabifu, ugomvi, kujinadi kwamba mimi mkubwa kiasi kile, hapana. Lakini japo kuna baadhi ya watu wao wanakuja tunapiga story, mtu anakwambia kabisa da bana, we jamani mnoma sana, hutaki kuwepo hapa. Unaona? Sasa sawa, sitaki kuwepo hapa. Sasa kama sitaki kuwepo hapa, kwa hiyo nisipige story na watu wengine. Kitu kinachotokea hapo ni ubaguzi sasa. Jiona star, unavimba. Mimi sifagii vitu kama hivyo.
Chunya kuna wasanii wengi sana wanafanya mziki na wengine kwa gharama kubwa kabisa, lakini kwa nini unafikiri hatutoboi?
Na kutoboa kwanza, mziki una kitu kimoja, unatakiwa uamini kwa kile ambacho unakifanya. Alafu kitu kingine inabidi utenge muda wako sasa wa kufanya jambo lako na ujiwekee maximum ya muda. Huwezi kusema unatoa nyimbo leo, utoe video leo, afu kesho utoboe. Hii ni ngumu. Lazima utengeneze fan base ya watu waamini kile unachokifanya, au sio bana? Ukitengeneza fan base ya watu watajua nini ambacho wewe unakiandaa, alafu wataanza kukufuatilia. Kwa sababu siku hizi bwana tunafuatilia na kusubscribe, kufollow, au sio? Mtu akifollow, mtu akisubscribe, akilike, akicomment, ukiweza kumshika mpaka akashare na watu wengine mawazo yako ama kitu chako, basi waga kinaenda. Lakini kama unasema naenda kurekodi, unaweza enda rekodi hata kwa Majani, sijui MJ, sijui utaenda kwa kina Aba, utaenda kwa kina nani. Kwa ukirekodi hiyo kitu yako bila kuzungumza na watu vizuri, kuwatengenezea watu kitu ambacho umekiandaa, hawezi kuelewa hata siku moja. Mimi naamini hivyo yani.
Kuna msanii sasa ambaye anakufuatiliaga sana, labda ni yuko chini zaidi, lakini kwa jinsi anavyokuona alipenda namna unavyofanya muziki wako, na yeye akawiwa kwamba afanye, kwa sababu mbona Kenny Eyes anafanya na anahisi kama anaona kuna tu unapiga, lakini ana hela ya kwenda tu studio kurekodi. Unamshauri nini?
Yani ushauri wangu ni kwamba kama ameshakuwa na plani ya kurekodi ngoma, mimi siwezi kumjaji au siwezi kumwambia asirekodi. Kama amepanga bajeti yake vizuri kurekodi ngoma, basi arekodi. Ila kitu ambacho mimi naweza kumshauri moja kwa moja ni kwamba akisharekodi ile nyimbo anaenda nayo wapi? Sawa. Na ili watu wamjue ni nani, anaipeleka wapi. Turekodi nyimbo, tuandae budget ya video, sawa. Tutatoa video, tutarekodi, tutapeleka ngoma radio, zitapigwa, lakini lazima utengeneze mfumo wako huku chini kwamba da, naanzia hapa. Siku zote kitu kikubwa, kuna kitu kizuri kama kutengeneza nyumbani kwanza, pale unapoanzia, unapoishi, watu wakujue ni nani, watawaambia majirani zao huyu ni nani, na wale majirani watawaambia majirani zao. Ndo wigo unavyozidi kuwa mpana zaidi. Kwa hiyo baadaye unajikuta hata akaunti yako watu wanaifollow, wanaifuata na nini.
Hivyo yani.
Siku hizi wasanii wengi wamekuwa wachunya na sehemu zingine pia wakiachia ngoma unakuta kwa siku moja kutakuwa kuna viewers nyingi, lakini baada ya hapo viewers zinakuwa slow sana. Unafikiria nini shida pale inatokea?
Kwa uelewa wangu mimi sasa siwezi kusema, nasikia nimesikia sana hizo story kwamba kuna baadhi ya wasanii wananunua viewers, kuna wengine wanachezea chezea mitandao, wanatekenya tekenya ili waweze kupata viewers wengi zaidi. Lakini kwa hali ya sasa mimi ninavyoona iko hivi, msanii ambaye ukiona ametoa nyimbo yake viewers wamekimbia, hizo ni juhudi zake mwenyewe, au sio bana? Yeye kapambana, katoa mzigo wake, ameshare na watu mbalimbali. Unakuta mtu ana subscribers wachache tu, lakini wale watu ambao wameview wako wengi zaidi. Spidi ya kushare na watu, spidi ya kuwaambia watu waweze kufika kwenye akaunti yake na kuview ama kusubscribe, ama pengine kitu kinaweza kaa sio kikali sana. Unajua nini? Mimi nachoamini ni kwamba ukiona mtu mpaka ameview si kwamba amekukubali mazima. Sometimes tuna kitu wanasema mtu anataka kujua huyu jamaa kafanya nini. Views wanaongezeka na watu wa huko mitandao wenyewe hawajui kama wewe umekuja kuangalia jamaa kafanya nini au umemkubali, wao wanahesabu. Na ukitaka kugundua kwamba mtu anakubalika siku zote, mimi naamini katika mtu akipenda kitu chako atasubscribe, sio?
Yeah.
Ili baadaye ukitoa kitu kingine kikali awe wa kwanza kuweza kufanyaje kukiona. Kwa ukiona subscribers wako ni wachache, views ni wengi, inabidi tena ujiulize swali lako mwenyewe kwamba da, mbona subscribers hawapandi? Alafu views nafika mpaka makei huko mangapi nakimbiza. Kwa hiyo inabidi tena utengenezage vitu vingine vizuri zaidi ya kuwashawishi watu waweze kufika katika akaunti yako na kusubscribe ama kufollow.
Kutoka wilayani Chunya, ni msanii gani ambaye unaweza ukafanya naye collab?
Yeah. Katika wilaya yetu
Yeah.
ya Chunya.
Yeah.
Swali lako linanitia utata kidogo ukakasi kulijibu kwa sababu wasanii wapo wengi.
Okay. Haya, msanii ambaye huwezi ukafanya naye collab wilayani Chunya ni msanii gani? Nani?
Du. Hapana, hapana. Mi nafanya kolabo na msanii yoyote yule ambaye atakuwa anajitambua, tunafanya kazi. Siwezi kusema sifanyi kazi na mtu fulani ama fulani, hapana. Sina kitu hiyo.
Kuna wasanii wengine wanaamini kwamba wakishaingia kwenye sanaa basi haina haja ya kufanya shughuli zingine, kwa sababu wanaamini kwamba sanaa pekee ndio itawafanya wawe na maisha mazuri. Kwa upande wako unawashaurije wasanii?
Kwa mwanzo, kwa sasa, kwa sisi ambao tunaanza, mi siwezi kusema kwamba mi ni moja kati ya watu ambao mi najituma sana. Mi nafanya vitu vingi sana, utanikuta huku, utanikuta kule. Nikiwa na issue ya sanaa nitaenda, nikiwa na mchongo mwingine wa mtaani huwa nafanya. Kitu ambacho kinafanya watu wanalemaa sana kwa sisi mawilayani ama mikoani, huwezi kusema unafanya sanaa ndio ikupe chakula kila siku. Na isitoshe tumekuwa sisi tumejikita kwenye majukumu makubwa. Umri zetu ni ndogo sana. Ukiangalia mimi hapa, kuna baadhi ya madogo zangu na nini wamekuwa wameoa, wana majukumu. Ulipe kodi, ulishe mke, au sio? Uende studio, ulipe video. Haya, ufanye promotion, mtu atake promotion unatakiwa umlipe za mtaka 10,000 20,000, au sio? Na unaamini kabisa utasogea. Hiyo ni ngumu sana. Kwa hiyo nachoshauri mimi, lazima uwe na kazi ya kufanya. Msanii ambao unachipukia, uwe na mchongo ambao unakuingizia 200 300. Siku ukipata fuba la kutosha, unaenda studio, unarudi, unastiki, unatafuta hela. Kwa sababu siku hizi masponsa wamekuwa ni story mdomoni tu. Hakuna sponsor sasa hivi kama wilaya yetu hii sisi hapa. Sisi sasa hivi hapa sponsor, ukitaka masuala ya muziki, ukimletea habari ya muziki atakwambia amini katika hiyo kitu. Umeona? Labda umwambie kuna mwamba sehemu fulani, umepata mwamba, au Brother, nataka nipe kalasha nikafunge sehemu fulani, kuna mashimo sehemu fulani. Hiyo inakuwa na nafasi kubwa sana kwa watu ambao wanaweza kukusupport kwa hivyo vitu, lakini kwenye sanaa imekuwa iko nyuma zaidi, wachache sana wanaosupport hivyo yani.
Aha.
Yeah.
Wanasemaga duniani asilimia kubwa huwa ni wawili wawili. Kwa upande wako ulishawahi kufananishwa na mtu gani ambaye ni maarufu zaidi na watu kitaani kwako ama sehemu zingine tu za kawaida?
Oh. Ah, da, see. Ujue kwenye masuala ya kufanana, mimi nishai kufananishwa na mara kwanza ni kipindi niko elfu mbili na ngapi, 2012 hivi, nilikuwaga kipindi niko kidogo mwili ulikuwa sio mkubwa kama hivi.
Yeah,
Watu walikuwaga wananiona kama Sharon Millionaire, nilikuwa na mtindo wa kufuga nywele.
yeah,
Kasogea kaja mtu akiniangalia hivi sometime anaona, ah, jamaa unataka kufanana na oh, kuna wasanii kama Mbeya Boy kina nini, nilivyokuwa nafuga minywele. Lakini sasa hivi nikifika sehemu nikitulia zangu tu, sasa au jamaa ndugu yake Sugu, utakuwa mdogo wa Sugu wewe. Naona kama kuna siku nimetoka nimeenda sehemu nimetulia zangu na miwani namna hii, kaja brother mmoja mtu mzima, ah, mwanangu wewe Sugu ni kakaako wewe.
yeah,
Ah, ikabidi nicheke, nashindwa kubisha, nashindwa kukubali.
yeah.
Umeona? Kwa kufananishwa na mtu ni kawaida tu.
Na kwa upande wako kwa mfano tujikite hapo kwa ambavyo wanadai saizi wanakufananisha na Sugu. Na kipi ambacho kizuri ushawahi kukipata kwa sababu tunafanana na Sugu, mtu maarufu kama Sugu? Ushawahi kupata kitu gani?
Hapana, hapana,
Ah, ah,
sijawahi kufanana, sijawahi kupata kitu kusema nimepata kitu kulingana na kufanana na mtu, ila nishaikuwa nafanana na kuna brother tu wa mtaani kwa anafanana na mimi sana, ila yeye ndo alikuwa anapata vitu kupitia mimi.
ah, yeah, yeah, ah, yeah, yeah,
Umeona hiyo kitu? Kwamba oh, wewe ni mtu fulani, wewe ni Ken Nice, Ken Macho, Ken nani. Naye anakuwa haongei sana na stiki tu, kwa hiyo anampa michongo, anaifanya kimya kimya, ile ikifika night, kesho yake anakuja kuniambia, wewe jana nimekutana na mchongo fulani, walijua ni wewe, nimepata shilingi kadhaa.
yeah, eh,
Mimi nikawa nacheka tu.
yeah,
Kwa hiyo nikamwambia siku ukikamatwa ukaimbe ndo utajua ndugu yangu.
yeah. Kenny Eyes, neno moja ambalo watazamaji au mashabiki zako hawalijui kuhusu wewe na hawezi wakalijua kabisa bila wewe kuwajulisha ni nini?
Yep. Da, mimi ni mtu hatari sana kwenye sanaa. Mimi sifai. Yaani mimi yani mpaka mimi yani sijui nisemaje. Yaani mpaka unijue mimi kiundani ndo siku ambayo utajua da kumbe huyu jamaa ni mtu hatari sana. Mi bwana kwenye talent waga sitaki utani. Nikiwa nimestiki kwenye kazi yangu nafanya kazi yangu kiustadi kabisa. Nikiwa kwenye segment fulani ya kitu fulani waga mi sifanyagi masiara. Mi napiga kazi mzee. Mi napiga kazi mzee. Mi sio msela msela tu, mi ukinipa kazi panakuwa padogo. Hivyo yani.
Sawa sawa.
Yeah.
Basi labda tu nikupe utoe salute kwa msanii mmoja ambaye anafanya mziki la ni Chunya, ambaye unaona kabisa kwa jinsi anavyopambana anastahili kupewa respect na pia wengine wawe mfano wa kuiga kwa upande wake.
Yeah. Yeah. Okay. Kwenye masuala ya upambanaji, watu ambao wanapambana na aso zao zinaonekana.
Yeah.
Kuna brother anaitwa Medi Medical, big bro baba huyu.
Mm.
Huyu mimi ni legend, ujue mimi niko nasoma ujue Big namuona kwenye ma radio free yuko wapi. Shout out sana kwa Medi Medical, shout out sana kwa DJ Alois Entertainment. Watu ambao nimeanza kuwasikia kitambo na wana show love na mapendo, yani hawanaga fitna kukunja. Ya mna, yani hivyo tu wao watu wawili bana, mimi bana da. Labda kama watu wengine wapo pia, lakini Medi Medical ni moja kati ya wasanii ambao wanatisha kinyama yani. Nyanda za juu kusini sasa hivi ukizungumzia wasanii ambao wanapromosha vitu na vinaenda views za kutosha, Big bro bana tunampatia, tumpe tu. Japo kuna vijana wapo wanakuja wanakimbiza kimbiza, lakini Big ni Big tu bana. Mimi nampa Big hiyo.
Sasa kidogo unaweza ukatuimbia nyimbo yoyote ile.
Yeah. Oh.
Au nataka nyimbo.
Yeah.
Alright, mi niko na kuna ngoma yangu inaitwa Sijaona ambayo kabla niko wakati naandaa EP ndo nilikuwa nimeitoa kama yenyewe peke yake, ilikuwa imetoka single tu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Afu ile EP ndio ilikuwa imekaa ndani kwenye bucket.
Yeah.
Zigo linaitwa Sijaona, linapatikana YouTube. Labda nitoe niseme acapella, au sio? Maana kuna mdundo hapa, kuna nini, au sio?
Yeah.
Alright, sema since day one you make me happy. Remember never walk alone. You and I inside, outside ponze desert. Maji jangwani deep down like a samaki kwa bahari. Achana na mawongo gazetini kwa habari. I feel happy. Jambo zuri una club mrize gwani sapi. Kwa biashara za makapi. Mabuda wana escape biashara za mixtape na ukali wa tungo tata na star umekuwa fake. In short umekuwa internal. Forget about external. Mono ama stereo. Forget about videos. Nimejaribu kusahau madone na panda dawa wanaleta madharau. Sometimes sunajuaga mamilo honestly ndo moja mpango wa pilau, chemistry ndo moja mpango wa pilau lau lau hivyo.
Asante Kenny Eyes, Kenny Macho.
Alright.
Haya.